Nyingine wanaoitoa hao mubtadia wanasema kuna baadhi ya maulama wameigawanya bid'a kwenye khamsati aqsam, sehemu tano. Kuna bid'a wajiba, kuna bid'a muharrama, kuna bid'a makruha, kuna bid'a mustahabba, kuna bid'a mubaha. Wa minhum Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Maulama الربانيون الجهابذة النقاد ومنهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله amefanya raddi kwa watu hao, kwa maulama hao waliogawanya bid'a kwenye khamsati aqsam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amewafanyia radd katika kitabu chake Iqtida'u Siratil Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim. Kadhalika al-Imam Shatibi katika kitabu chake Al-I'tiqad anasema wa hadha at-taqsimu mukhtara la yadullu alayhi ayu dalilin shar'i. Vigawanyo hivyo vya bid'a kwamba inagawanyika kwenye khamsati aqsam, hii vigawanyo ni vya uzushi, havina dalili yoyote ya kisheria. Al-Allama Siddiq Hasan Khan rahimahullah anasema faman kana indahu dalilun min alkitab au burhanun min as-sunnah dalun ala hadhihi alqisma falyatafaddal alaina biibanatihi. Ambaye ana dalili yoyote katika Qur'an au dalili yoyote katika sunna inayoonesha vigawanyo vya bid'a kwamba ni khamsati aqsam, falyatafaddal alaina biibanati, alete dalili hiyo, aidha ya aya au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alete. Mbona ni watu? Mtume mwenyewe mbona hakugawanya bid'a? Kasema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mbona watu wengine wanakuja wanasema hivyo? Wao ni mitume. Kwa nini mnamwacha mtume wahi, mnafuata Ibn Abil Izz al-Hanafi, mnamfuata al-Imam Suyuti? Kwa nini nyinyi watu wa bid'a? Kwa hiyo kauli yao imerudiwa.